Billy Gates, Billy Gates, Billy Gates, Zela madorale mipango wanapiga dua ni fele la Mungu ananipa miela, miela oh miela, nikifanikiwa na wakera, na wakera oh.
Msanii Rayvanny ameachia kionjo cha wimbo wake mpya wa Bill Gates, na hiyo inakuja baada ya jana kutangaza kwa umma kabisa kwamba sasa hivi anahitaji kuitwa Bill Gates. Kwa hiyo baada ya jana kutangaza jina lake, leo hii bwana ameamua kuachia kionjo cha wimbo huo hapo mpya ambao ameupa jina hilo hilo la Bill Gates, huku dhumuni kubwa la wimbo huo akisema kabisa ya kuwa anataka kuwa inspire vijana wengi sana ambao sasa hivi wanapambana kwenye kutafuta maisha yao yaje kuwa mazuri. Kwa hiyo anawapa moyo na kuwaambia kwamba bana, hakikisha kwamba usikate tamaa na ndoto zako, na ipo siku utakuja kuwa Bill Gates tu, kwa sababu tunafahamu Bill Gates ni moja kati ya matajiri maarufu sana duniani na alishawahi kushika paka namba 1 duniani kupitia jarida la Forbes, kwamba alitangazwa yeye ndio tajiri namba 1 duniani. Kwa hiyo Rayvanny kuachia hiyo ngoma ya Bill Gates ni kuwa inspire vijana wengine ili mradi na wao waweze kuhisi kwamba wanaweza kuwa kama Bill Gates ambavyo alishawahi kuwa. Lakini kama ulikuwa ufahamu tu, hii inakuja kuwa kama transition hivi baada ya wasanii wetu kutoka kujiita katika majina ya wanyama. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa akijiita Simba, Harmonize akaja akajiita Tembo, alafu Rayvanny akaja akajiita Chui, lakini pia kuna akina Young Lunya walijiita Mbuzi na wengine wengine wengi, akina Country Boy pia walishawahi kujiita Fisi. Ushaona balaa linavyozidi kuwa zito. Kwa sasa hivi wametoka kuitana kwenye majina ya wanyama, sasa hivi wameingia kwenye majina ya matajiri. Diamond Platnumz alianza kwa kujiita yeye ni kama Dangote, lakini Harmonize juzi kati naye pia akatangaza kujiita Bakhresa. Can you imagine? Alafu leo Rayvanny amekuja anajiita Bill Gates. Kwa hiyo watu wanaona hii ni kama competition hivi ambayo iliyopo baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Na ukisoma baadhi ya comments za watu kupitia mtandao wa Instagram ni kwamba kama wanamuattack sana Rayvanny kwamba anamuingilia sana Harmonize, kwa sababu wanasema wenyewe kwa wananzengo kwenye Instagram wanasema kwamba Harmonize alianza kujiita Tembo, ndipo naye akaja akajiita Chui, Harmonize akaja akajiita Teacher, alafu Rayvanny akapanda grade akajiita Lecture. Ushaona balaa. Kwa hiyo juzi baada ya Harmonize kujiita Bakhresa, ndio leo pia ameamua kupanda na kujiita Bill Gates, na watu wakasema du, umeitungia hadi nyimbo, basi wewe kweli ni balaa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mashabiki tu, lakini tukikumbuka hapo nyuma Harmonize alishawahi kuweka post kupitia mtandao wake wa Instagram, alafu picha zinaonyesha akiwa zake kama studio hivi, na caption ya hiyo picha akaandika hivi, I just recorded the song of the year, alafu akasema kwamba dropping tarehe 4 mwezi wa 3, one day before the biggest show Afro East Carnival, and I need everyone come sing with the special one Bakhresa. Hapo ndo taarifa zikaanza na watu wakahisi labda inaweza kuwa hiyo ngoma ambayo Harmonize ametangaza kuiachia tarehe 4 basi anaiita jina la Bakhresa. Ushaona? Sasa leo pia Rayvanny ametangaza kuachia ngoma mpya kabisa ambayo anaiita Bill Gates. Ushaona competition ambayo iliyopo sasa hivi kwenye muziki wetu. Kwa hiyo kama wasanii hivi kama wanataka kushindana kwa namna moja ama nyingine, huku Rayvanny huku Harmonize, kila mmoja anahitaji kuwa juu kwa upande wake. Lakini yote kwa yote hicho kitu sisi tunashangilia tu, kwa sababu the way wanavyozidi kupeana competition ndivyo wanavyozidi kutengeneza kazi nzuri, ili mradi kila mmoja aweze kusikika na kuwa msanii mkubwa pia. Na end of the day, end of the picture, game yetu itapanda juu sana na tutatoka sasa kwenye kushindana wenyewe kwa wenyewe na tutaenda kushindana na wasanii wa kimataifa huko, then globally tutakuwa tukizungumziwa Tanzania, na hicho kinakuwa kitu kizuri. Sasa cha kufanya ni kimoja, tusikiliza kionjo cha wimbo mpya wa Rayvanny ambao ameupa jina la Bill Gates, alafu njoo unipe comments zako hapa kwamba vipi hiyo ngoma unaitabiria itakuwaje, huku tukitulia mpaka tarehe 4 mwezi wa 3 tukingojea ngoma ambayo Harmonize ataitoa. Je, naye ataiita Bakhresa ama vipi? Sikiza kionjo cha Bill Gates right now, alafu tutarudi hapa na Msasa Online. Kumbuka hii hapa ni Msasa Media na mimi hapa naitwa Nature. Instagram na Twitter @LuckyNatureBoy.
Oya, sikia, kama unapambana, kama unatafuta hela, kama wewe ni mtafutaji na unajua kabisa utatoboa, umetoboa, unaamini utazidi kutoboa, wewe ni Bill Gates. Ili goma ni kwa ajili ya wote mabili Gates wapambanaji. Dondosha mwanangu.
Billy Gates, Billy Gates, Billy Gates, Zela madorale mipango wanapiga dua ni fele la Mungu ananipa miela, miela oh miela, nikifanikiwa na wakera, na wakera oh. Napiga pesa, sisikilize mavuvuzela, vuvuzela oh. Leta shobonga zangu kidume nikubishe shela. Sina wengengenge, mama Aliza jembe mbembe, ndakukata mapembe mbembe, ukileta kama pesa ni yangu natumia navyotaka, ili ni jasho langu, basi niache nile bata, leta shobwanga zangu chama.
Billy, Billy Gates, Billy.
That's it, na hicho ndo kionjo cha wimbo mpya wa Rayvanny ambao ametangaza kuuachia, na tayari ameshasema kabisa kwamba mnahitaji mtu gani amshirikishe humo ndani au kama vipi abaki yeye mwenyewe aiue tu mwanzo mwisho. Vipi comments zako? Ngoma unaitabiria itakuja kuwaje? Itakuwa bang bang kwa jinsi ulivyoisikia ama ni vipi? Lakini hii ni Msasa Online, tutakupa kila updates ambazo zinaendelea kupitia sehemu mbalimbali kwenye michezo, entertainment kama hivi, lakini pia na mambo ya kijamii. Tupo hapa kwa ajili ya kukujuza. So cha kufanya ni kimoja tu, check na sisi Instagram na Facebook ambapo kote tunapatikana kama Msasa Online, lakini hapa YouTube tunapatikana kama Msasa Media kama hivi. So subscribe YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana. Na mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter @natureboy. Msasa kisasa zaidi.